Africa TV, Mkemia TV, tupo katika dimba la Benjamin Mkapa, bado tupo na mashabiki ambao wamejitokeza katika mchezo wa Champions League kati ya Simba dhidi ya Jwaneng kutoka Botswana. Kwema dada?
Kwema kabisa, mambo vipi?
Uko mambo fresh. Jambo gani ambalo limekusukuma zaidi mpaka kuja kuangalia mchezo wa leo?
Kilichonisukuma zaidi kwanza naipenda Simba. Mimi ni mshabiki lakini sio mshabiki sana, ila mshabiki wa Simba. Nimekuja kuangalia ushindi wa Simba kwa sababu najua lazima tutafunga 2-0, ndio kilichonivuta zaidi.
Na unazungumziaje kiwango cha Simba katika mechi ya Champions League iliyopita, lakini pia katika mechi za ligi zilizopita?
Kiwango cha Simba ni kikubwa tofauti na kiwango cha msimu uliopita.
Unaishabikia Simba na kuipenda Simba, lakini tunaona haujaisupport kwa chochote, hujavaa jezi, hujafanya chochote nini, afu fresh.
Nachukua jezi hapo muda si mrefu.
Unachukua jezi unapiga juu ya hii.
Napiga juu ya hii, lazima nivae jezi.
Okay. Mchezaji gani ambaye unamkubali sana kutoka Simba Sports Club?
Morrison.
Yaani kitu gani ambacho unakikubali kwa Morrison? Ndio vile vichekesho vyake.
Komedi zake.
Kwa kuhusu mpira wake nini pembeni.
Mpira wake naupenda sana na komedi zake nazipenda pia. Kwa hiyo naamini Morrison ni mchezaji mzuri na nampenda sana. Yeah.
Tumeona Mwijaku ameteuliwa saizi kama muhamasishaji wa timu.
Simkubali hata kidogo kabla hujamaliza kuongea.
Kwa hiyo bora tumbwage tu au amekosea?
Wamekosea kufanya hivyo na sijapendelea Mwijaku awepo vile.
Kwa hiyo unawishi nani ambaye unategemea labda angewepo pale hivi yani? Azibe lile pengo yani, kwa sababu tayari mmepigwa za uso na Yanga huko msimu uliopita. Yanga ameongoza katika kuhamasisha na kujaza uwanja. Kwa je, mtakubali kuendelea kuwa chini kweli kwa sasa kuwa kinyonge kweli?
Hapana, hatuwezi kuwa chini.
Yaani tumweke nani pale?
Namkubali kijana mmoja anaitwa Aristotle.
Aristotle.
Mzee wa vikao, of course. Angekuwa pale ni mhamasishaji angekuwa iko poa.
Mzee wa vikao, mzee wa viaro nini akae pale au sio? Ili hali ya kwamba hata mpira hajui.
Yes. Bwana niishe, bwana inatosha.
Bwana dada na mama inatosha jamani, lakini yuko na mshikaji hapa ambaye katupia uzi wa FC Barcelona anakimbia fulani au sio? Bwana inakuwaje?
Fresh vipi?
Umetupia uzi wa Barcelona lakini umekuja katika mchezo wa Simba dhidi ya Jwaneng. Kwa nini?
Maana hii timu ndo naikubali Simba ndi Barcelona, lakini mimi mshabiki wa Simba.
Tutegemee ushindi wa aina gani ama tutegemee matokeo ya aina gani katika mchezo wa leo?
Matokeo Simba anashinda goli 3.
Simba anashinda goli 3.
3-0 tunashinda leo.
Unazungumziaje kuhusu Mwijaku?
Mwijaku simkubali.
Mwijaku mkubali kabisa yani.
Simkubali kabisa.
Tumweke nani pale yani?
Mwijaku simkubali hapo kidogo.
Bana jamaa kama vile ile fulani hivi, lakini Barcelona saizi Messi ameondoka. Je, wewe unaendelea kuisupport kweli Barcelona real, real kabisa baada ya Messi kuondoka?
Barcelona naisupport kwa sababu timu nawaipenda, sio kama kaondoka mchezaji mmoja kwa sababu timu imekufa. Haijafa kwa timu moja. Kwa timu inaendelea vile vile, tutafanya vizuri msimu huu mpaka ligi itaisha.
Fanya vizuri vipi wakati tia maji saizi mechi karibia ya 9 mnapigwa tu.
Tutapigwa kwa sababu ni ndani ya mchezo, yani mchezo unapoenda, lakini tunashinda mechi hizo.
Au tuseme mmemloga Messi baada ya kuondoka, ni maana unaambiwa katika safu bora ya ushambuliaji duniani kwa saizi iko pale PSG, lakini mwisho wa siku hawafungi. Mmeshaanza kumpiga nyundo.
Messi hajapigwa nyundo, sema kutoka kule kuna makakutana na uwezo wa mafundi wakali.
Kumbe Ulaya nako kuna nyundo eh? Fresh mazee.
Poa poa.
Mama, kwema. Tufanye jambo bwana.
Njoo tuojie.
Sogea kwa mamake. Kwema.
Safi, mambo vipi bwana?
Safi, mshabiki wa Simba.
Sana kabisa, kindaki ndaki tena.
Lakini hatujaona support yako kutupia jezi na nini na vitu kama hivyo.
Ni kweli jezi nimeifua, nazo mbili, nyeupe na nyekundu.
Sasa ungetinga moja hapo mzee, unafua zote. Kwani shule hiyo?
Wafuaji wanawake, mke wangu kazifua na yeye unajua upande wa pili anapenda.
Yani ni figiso fulani, yani figiso fulani kaingiza hivi yani.
Ndio maana nimepiga nyekundu yako mbali ngara basi nitoe shati yangu hili ndio nimevaa.
Tunaona msimu uliopita Simba inaonekana ilikuwa nafasi ya pili katika ule uhamasishaji, yani amsha amsha zile. Je, mmejipangaje kwa msimu kuhakikisha kwamba mnapindua ile mezani ya ushabiki katika masuala ya uhamasishaji na kuingia uwanjani?
Swala la uhamasishaji kidogo limesimama kwa sababu bado alikuwa anahamasisha ametoka muda mfupi hajapatikana mwingine, hata alochaguliwa kwa sababu ana siku chache kama 4 5 hivi, kuhamasisha kwa haraka haraka kama alotoka itakuwa ngumu.
Unadhani ni nafasi pekee ambayo inamfiti katika kuhamasisha kana kwamba aweze kuhakikisha kwamba ana take over dhidi ya msimu uliopita ambapo wenzenu Yanga waliongoza?
Hao waliochaguliwa sasa hivi? Bado. Bado. Hao hapa watafanya kazi lakini sio kama ile iliyopita, lakini watajitahidi kuhamasisha. Unajua hamasa ni kipaji cha mtu.
Sasa na hawa inawezekana kama hamasa ya mpira bado, kwa sababu sio watu wa mpira ila wameingia kwenye mpira. Lakini wakikubalika na watu wa mpira atakuwa anakuja. Kwa sababu ukishakubalika na watu wa mpira, kile utakachokisema watu watakuwa wanakufuata. Kwa hiyo wakishakufuata ina maana ndio unakuta uwanja unajaa vurugu na nini na maneno yako yanakuwa yanakubalika.
Unasema sio watu wa mpira kwa maana kwamba ni kama wachumia tumbo fulani hivi mwisho wa siku watapita.
Yaani hawakuwa kwenye mpira muda mrefu, yani sasa hivi ndio ameingia. Yaani inawezekana kwa wanapenda Simba alafu kama mwanamuziki au upo kwenye mpango wa muziki. Lakini uko kwenye mpira moja kwa moja. Lakini sasa hivi tena ukaingia kwenye mpira. Sasa ukishaingia kwenye mpira ndio inabidi watu wa mpira kukubali, kwa sababu kuna watu wa mpira, kuna watu wa muziki, kuna watu wa comedy, kuna watu wa bongo movie, au wote kila mtu ana sekta zake.
Okay, siku zote tunasema ukibebwa bebeka. Wewe unawapa neno gani ili timu ambazo mlikuwa mmewabeba nyinyi kama Simba, alafu mwisho wa siku wameshindwa kubebeka yani, na mwisho wa siku zile nafasi chali?
Wao watakiwa watusupport sisi, watuombe dua ili tuwabebe tena, kwa sababu ukishazoea kubebwa unajiachia. Sasa kwa sababu leo tukishaingia makundi tunaenda kwenye kuwabeba, basi watuombe dua sisi Yanga, si biashara na Azam wote watuombe dua ili tuwabebe wengine.
Katika mojawapo hao ni Yanga. Je, Yanga unawapa neno gani? Yaani mmewabeba afu mwisho wa siku mechi moja chiki chiki.
Yanga ndio ametia aibu zaidi, ila wasione aibu kuisupport Simba sababu huu ni mpira. Yeye asingekwenda bila sisi. Hana pointi za kufanya yeye aende. Kwa hiyo sisi ndio tumeongeza pointi, yeye kawemo na wenzake.
Shukrani. Bana jamaa anaonyesha tatu hapa. Tatu unamaanisha nini mzee?
Yaani kama kawaida, yani sisi Simba, yani kazi yetu yani ni kuharibu, yani kuharibu, yani ndio hiyo system yetu sisi Simba yani. Yani tumekuja kuharibu yani.
Ndio. Yaani kuharibu kivipi yani, kwa sababu bado sijaelewa bado hapo.
Yaani Simba kama kawaida, yani si mabingwa wa nchi. Sijui unaelewa? Kule kwao kule tumewashinda goli 2. Sasa wamekuja hapa Taifa kwa Mkapa hapa watoki, yani goli 3 yani bila.
Goli 3 bila.
Goli 3 bila yani.
Mhamasishaji wenu sasa hivi Mwijaku, unamzungumziaje Mwijaku? Ambaye mwisho wa siku tumemwona akifanya fanya sana sana Instagram na nini na nini, lakini kwenye mpira sio sana kivile. Alafu sasa hivi ndio mhamasishaji wenu.
Mwijaku ni mtu ambaye ukijaribu kumfikiria ni mtu ambaye ana teto kubwa kwanza Mwijaku. Alafu kuongea anajua. Sio kwamba kusema kwamba Mwijaku ukianza kufuatilia kwamba kuna complication hapa za hapa na Manara, hizo tunaziweka pembeni, tunaangalia timu yetu inaelekea wapi na tunataka nini katika ligi kuu ya ubingwa hii.
Anaweza bato na Manara, anaweza kuhamasisha?
Mwijaku ni yuko vizuri, mimi binafsi namkubali. Ila tukiachana masuala ya utimu kwa mfano kama Diamond na Alikiba tunayaacha na Harmonize tunayaacha, tunaingia kwenye timu yetu ya Simba. Sisi tuna focus na Simba kwa sasa hivi.
Mchezaji gani ambaye unamkubali sana pale Simba na unategemea afanye nini leo?
Yaani mchezaji anayemkubali Simba ni Bwalya yani. Yaani Bwalya anamkubali sana. Kwanza mpira anajua yani. Mpira anajua, chenga anajua, kwa hiyo nategemea makubwa kutoka kwake. Ndio maana nipo hapa Taifa kumwangalia Bwalya.
Shukrani mzee wa kazi.
Asante sana ndugu yangu.